Na juma ni shiari kubwa katika shairi lislam. Kwanza, salatu ljuma ni fardhu aini na ala kulli muslim, ni lazima muislamu aswali juma. Na salatu ljuma imepangika, lazima itangulie khutba mbili. Khutba mbili zile ni ibada, khutba mbili zile ni ibada, si mawaidha ya kwa hata kwa Kiswahili watu wapate kufahamu. Hii ni mpango wa Kiyahudi. Mayahudi walinena Waislamu wakiwa ni wamoya hatuwawezi, tuwatilie ukabila na uasabia. Sasa njia gani tuangalie kwenye ibada? Tuangalie nani? Tuangalie Maturki kwanza, sababu Maturki ndio wenye ufalme. Wakaangiliwa Maturki, wakatiliwa Uturki. Kila kitu mkifanya Kiturki, kuna kitu mkifanya Kiturki. Basi kama ninao wanazuoni, taraku kulla shay'in fataraku kulla shay'in, walizifanya Kiturki siku zote, wakaziata siku zote. Kisha tuangalie Waarabu, tuambie nyinyi Waarabu, Waarabu ndio bora, Waarabu ashabu alarabi, alqaumiyatu alarabia, alunsuriyatu alarabia. Waarabu maskini wakaghurika wote, wakahupigania Uarabu kuliko Uislamu, kwa sababu utaona dola za Kiarabu zote zina Uarabu, hazina Uislamu. Almamlakatu alarabiyatu Saudia, alimaratu alarabia, alyamania alarabia, Misru alarabia, Asuria alarabia, Waarabu wote. Hatutakende Pakistani alislamia, Afghanistan alislamia, Iran alislamia, Indonesia alislamia, Juzur Qamar alislamia, Mauritania alislamia, huku Arabia huku Islamia. Waarabu wakadanganya mpaka katika kunena ajabu. Wanuhanniu lummataini, sikiza lugha hiyo, wanuhanniu lummataini alarabiyata walislamia, tuwapatania umma wawili wa Kiarabu na wa Kiislamu. Mantikia, kula Mwarabu si Muislamu, kula Muislamu si Mwarabu. Ndio kila Mwarabu si Muislamu na kula Muislamu si Mwarabu. Al-ummataini, kuna umma wawili, alarabiyata walislamia, na hawajali, hakuna kuandama kitabu hapo, hakuna kuandama sunna, wapigania Uarabu. Waarabu ni watu watukufu sana. Waarabu ndio waliojenga dini, na Mtume akatambia bughdhul arabi nifaqun, mwenye kutukia Waarabu ni wanafiki. Lakini wametia asabia mpaka imeonekana labda kuna ukabila ndani ya Uislamu. Mtume aliweka Uarabu na akaweka lugha Waislamu waangie yusharuna fi butaqatin wahida, watie katika mahala pamoja, wasahau kabila, wawe na lugha moja, wawe na mila mimoya, kwa sababu lugha ya Kiarabu ndio lugha mkubwa, ndio lugha nzuri. Lakini wao wamefanya ni tamiz unsuri. Sasa wazungu baada ya kufanya hiyo wakaambia watu wengine, khutba za Juma msitoeni Kiarabu, sababu watu hawafahamu. Alikwambia kwa khutba za Juma zimewekwa zifahamiwe au zimewekwa ni ibada nani? Ikiwa kufahamikana na adhani haifahamikani, na Qur'ani haifahamikani, na dhikri hazifahamikani, zietwe Kiswahili zote. Ukiadhini Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, sababu tupate kuelewa. Badala Allahu akbar, Allahu akbar, tukiswalisha Mungu amemsikia alomuhimidi. Lakini khutba tu ndo haifahamikani, zile sabihisma, zile suratul Juma, zile sura Makara somao, si dharura kufahamikana. Hao watu wafahamu siku ya Juma tu, wiki mzima wasifahamu. Tumetezewa, tumeonyesha alkhairu asharru fi maaradhi alkhairi, ni shari katika faida patikanayo. Tumeingia ukabila. Leo teka khutba Kiswahili, kesho teka khutba Kidigo na Kipokomo, kesho kuta maana na watakufahamu na wao pia. Itakuwa tena Uislamu wa Kidigo, Uislamu wa Kipokomo, Uislamu wa Kisomali, Uislamu wa Kihindi, Usomali, itakuwa tena Uislamu umekuwa makabaila. Leo Waislamu alhamdulillah, ukienda mahala popote utaswali, haina haja kuuliza. Kwa nini ukienda mahala popote usitoe khutba?